Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza kuwa bei mpya elekezi ya mafuta imepungua kwa shilingi 28 kwa lita moja ya mafuta ya petroli na shilingi 56 mafuta ya dizeli. Hata hivyo, mafuta ya taa bei imeongezeka kwa shilingi 32 kwa lita. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Kwa mujibu wa Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Nishati na Maji EWURA, bei ya bidhaa hiyo muhimu imepungua kutokana na mabadiliko yanayotokea kwingineko duniani.
Sasa kesho ni tarehe 2, bei mpya zinatoka ambapo petroli imeshuka kwa shilingi 28 na dizeli imeshuka kwa shilingi 56 kwa lita na mafuta ya taa yameongezeka kwa shilingi 32 kwa lita. Kwa hiyo unakuta mafuta ya petroli kwa Dar es Salaam sasa yatauzwa shilingi 1977 ikiwa imeshuka kutoka 2004 ambayo bei hiyo inaisha leo, na dizeli itauzwa shilingi 1823 ikiwa imeshuka kutoka 1879 bei ambayo inaishia leo, na mafuta ya taa yatauzwa shilingi 1765 ikiwa imepanda kutoka shilingi 1733.
Eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam, na hapa nipo katika moja ya kituo ambacho kinatoa huduma za kuuza mafuta petroli, diesel pamoja na mafuta taa. Taarifa ni kwamba kesho watumiaji wataanza kutumia bei hafifu, kwa maana kwamba bei ya mafuta itakuwa imepunguzwa kwa kiasi fulani. Niko katika hapa nazungumza na mtoa huduma huyu kunieleza kwamba taratibu zao zikoje ili waweze kupunguza gharama za mafuta kuanzia kesho. Taratibu zenu zikoje?
Mimi mpaka sasa hivi sijajua taratibu zozote mpaka dakika hii. Ila mimi najua bado mafuta tunauza 2004 petrol na diesel 1879. Kwa hiyo mpaka taratibu zote bado sijazijua taratibu zozote.
Na ili uweze kupunguza gharama za mafuta inakuwaje?
Tunamsubiria bosi anapotuambia ndio tunafuatisha.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza Azam News kuwa huenda bei ya nauli za mabasi isishuke licha ya mabadiliko hayo. Wameeleza hofu hiyo kutokana na msimu huu wa kuelekea Krismas na mwaka mpya, ambapo kumekuwa na kawaida ya kupanda kwa bei licha ya juhudi za serikali za kupambana na wamiliki wa mabasi.
Kwa sababu petroli imeshuka, lakini watu wanasema kwamba ni msimu wa kuvuna. Watu wengi wanakwenda mikoani kwa sababu ya kuangalia familia na kuangalia mambo mengine ambayo wametegemea kufanya kule nyumbani. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa wengi, magari yanakuwa madogo. Kwa hiyo watu bei inakuwa juu sana.
Tuna wasiwasi kwa sababu misimu yote na kila mwaka huwa tunaona inafanyika hiyo, kila inapofika mwisho wa mwaka. Wengine tuna utaratibu wa kwenda kusalimia familia, kula sikukuu na mwaka na familia, especially Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunaona mambo yako vizuri. Sasa hatujui Disemba ndo hii imeanza, hatujui baada ya wiki mbili, wiki tatu mbele, na hasa wiki ya mwisho ile ya Christmas, hatuna uhakika kwa kweli.
Kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam. Huu ni msimu wa mwisho wa mwaka ambapo watu mbalimbali huenda katika maeneo yao kusherekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Basi hapa nauli huwa zinapanda msimu huu, wakisema kwamba huu ndo msimu wa kuvuna. Bei ya mafuta imeshuka. Sasa je, swali najiuliza, bei ya nauli na yenyewe itashuka ama ndo itapanda zaidi na zaidi? Tunaziachia mamlaka zinazohusika. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.